Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo kuendelea kujifunza somo muhimu sana ambalo tumeanza kujifunza leo. Ni sehemu yetu ya 8, somo ambalo tunajifunza juu ya moyo umpendezao Mungu. Moyo umpendezao Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha hatua kwa hatua, na leo tunaendelea katika sehemu yetu ya 8. Sasa kabla hatujaanza, hebu ngoja tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu sana. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye mwalimu wetu unayetufundisha kila itwapo leo. Asante Bwana hata kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo umetupa kama zawadi. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao wanafuatilia na kujifunza somo hili mahali popote walipo. Mungu wangu, ninaomba endelea kutufundisha. Fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani tukapate kuona na kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na kila mipango ya adui. Tunalisimamisha kusudi lako e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa. Nikukumbushe tu, hakikisha una daftari lako, una peni, lakini pia unakuwa na Biblia kwa sababu tunaenda kujifunza neno la Mungu hatua kwa hatua. Tutaingia ndani kidogo ili kujifunza zaidi sawa sawa na Mungu Roho Mtakatifu atakavyotufundisha. Sasa leo ni sehemu yetu ya 8, tunaendelea pale ambako tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 7. Kama ni mara yako ya kwanza leo kujiunga basi ama kufuatilia somo hili, nikutie moyo turudi kwenye channel yetu hii ya Kweli Ituwekayo Huru, alafu utakuta sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7 ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha kwa kina sana. Yapo masomo mengine, lakini kama unafuatilia somo hili la moyo umpendezao Mungu, basi hebu rudi ufuatilie sehemu zile ambazo zimetangulia, maana hatutaweza kuyarudia yote ambayo tumeshafundishwa hata sasa. Basi leo tutaendelea katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7. Tumejifunza kwa kina kidogo maana ya moyo, na tuliangalia moyo katika maana ambayo inatushikamanisha na hili na kichwa ambacho tunajifunza, yani inatushikamanisha na somo ambalo tunajifunza sasa hivi, kwa sababu tunajifunza juu ya moyo umpendezao Mungu. Kwa hiyo tuliuangalia moyo kama kiungo cha mtu wa ndani, moyo kama kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia huyu mtu wa ndani katika kutengeneza mawazo, lakini pia tukajifunza kinamsaidia mtu wa ndani katika kutunza kumbukumbu za huyu mtu wa ndani. Inawezekana zikawa kumbukumbu njema ama zikawa kumbukumbu mbaya, lakini kumbukumbu zozote zile ambazo mtu anahifadhi, mtu anazitunza ndani yake, anazitunza kwenye moyo. Ndivyo neno la Mungu limetufundisha na tumejifunza kwa kina. Lakini jambo la tatu ambalo tumeendelea kujifunza mpaka sehemu ya 7 ni kwamba moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia huyu mtu wa ndani katika kuamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unatamani kulifanya linatokea katika moyo wako. Kwa hiyo moyo wako ndio unaoamsha ile nia na makusudi. Ndio maana Daudi alimwambia Mungu, kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Alimaanisha kwamba ile nia na makusudi ya kumtafuta Mungu imetoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo moyo ndio unaoamsha nia, ndio unaokuwezesha wewe kuyafanya yale ambayo unayafanya, yanaanzia kwenye moyo wako. Ndani ya moyo ndiko yanakotokea. Na tumejifunza kwa kina. Kwa mfano tuliposoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 7. Wafilipi sura ya 7, neno la Mungu lilituambia hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Filipi, aliwaambia na amani ya Kristo ipitayo akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amewaambia hivi kwa sababu ndani ya moyo ndiko mtu anaponia. Ndio maana anasema amani ya Kristo itaenda kuhifadhi zile nia zao. Kwa nini? Kwa sababu wasipokuwa na amani ya Kristo kwenye mioyo yao hawataweza kunia sawasawa.
Kwa hiyo anawaambia amani ya Kristo itawahifadhi mioyo yao na nia zao. Hajasema amani ya Kristo itawahifadhi roho zenu. Hajasema amani ya Kristo itahifadhi nafsi zenu. Hapana, amesema amani ya Kristo itahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo ndipo wanakonia na kukusudia kufanya jambo. Ndani ya moyo ndiko wanakoamsha, ndani ya moyo ndiko wanakoanzisha lile kusudi ambalo wanalitekeleza katika hali ya mwili, katika hali ya nje. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Sasa leo tusogee ndani kidogo, tuingie ndani kidogo. Sasa moyo kama kiungo cha mtu wa ndani, maana yake ni kwamba kinaweza kuathirika kama kisipotunzwa vizuri ama kama kisipoangaliwa vizuri. Yaani kama vilivyo viungo vingine vya mtu wa ndani, kama vilivyo viungo vingine vya mwili wa nje, kwamba vinaweza vikaathirika, vinaweza vikaugua. Sasa hata moyo wa mtu wa ndani unaweza kuathirika. Moyo wa mtu wa ndani unaweza ukaugua. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha, na ndiyo maana tunafundishwa moyo umpendezao Mungu, kwa sababu tunatakiwa tuwe makini sana ili mioyo yetu isije ikaugua, mioyo yetu isije ikaathirika, kwa sababu moyo ukiathirika ama moyo ukiugua unaweza kuleta athari zinazoweza kusababisha ukashindwa kumpendeza Mungu. Sio kwamba haumpendi Mungu, sio kwamba haujaokoka. Inawezekana umeokoka, inawezekana unampenda Mungu, lakini kama moyo wako ukiathirika, ule utumishi wako, kule kumpenda Mungu kwako kunaweza kusiwe na maana ile ambayo unatakiwa kuwa nayo. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anakusudia kutufundisha ili atusaidie. Sasa moyo unaweza kuathirika, moyo unaweza kuugua. Kwa hiyo kama moyo ni kiungo na kinakusudiwa kuyatenda mambo fulani, kisipotunzwa vizuri kinaweza kuathirika. Kwa hiyo moyo unatakiwa uwe na afya njema. Ndio maana tunajifunza somo hili ili itusaidie kujua namna bora ya kutunza mioyo yetu, ili tunaponia tunie sawasawa, tunapotunza kumbukumbu tutunze kumbukumbu njema, lakini pia tunapotengeneza mawazo tutengeneze mawazo mazuri. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Sasa leo tutaingia kwa ndani zaidi ili tujifunze, tuone kwa namna gani moyo unaweza kuugua. Sasa andika jambo la kwanza, sio kwa umuhimu, lakini kwa namna ambavyo tunajifunza, namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Jambo la kwanza ambalo linaweza kusababisha moyo wako ukaugua ama moyo wako ukaathirika ni mambo mabaya yanayokukabili. Kama kuna jambo lolote baya ambalo linakukabili na unafahamu kwamba kuna jambo baya linakukabili na unafahamu kwamba kuna tatizo fulani linakukabili, jambo hilo linaweza kuuathiri moyo wako. Tumeshajifunza kwamba unatengeneza mawazo kutoka kwenye moyo, unatunza kumbukumbu kutoka kwenye moyo, lakini pia unaamsha nia na makusudi ya kufanya jambo toka moyoni. Sasa jambo lolote baya ambalo linakukabili, jambo lolote baya ambalo linaweza kukufikia, linaweza likauathiri moyo wako na moyo wako usiweze kumpendeza Mungu, ama moyo wako usiweze kuenenda sawasawa, ama moyo wako usiwe na afya njema. Ukisoma katika Yeremia sura ya 4, Yeremia sura ya 4 mstari wa 19, Yeremia sura ya 4 mstari wa 19, utaona neno la Mungu linasema hivi: mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Haya maneno aliyazungumza Yeremia kipindi ambacho taifa la Israel linakaribia kuvamiwa na majeshi ya Nebukadreza, wanakaribia kuvamiwa na maadui zao. Sasa anasema, mtima wangu, mtima wangu, naumia katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu.
Siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Anachojaribu kutueleza hapa, kwa sababu ya alichokisikia na ule ubaya unaolikabili taifa la Israeli, yeye kwa sababu anapenda sana watu wake, analipenda sana taifa lake, ndani ya moyo wake akasikia maumivu, moyo wake ukaugua. Anasema, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu. Kwa hiyo kilichofadhaisha moyo wake ni habari ya vita aliyoisikia, ni lile jambo baya linalowakabili, lile jambo baya ambalo linawaendea. Jambo hilo baya ndio limesababisha moyo wake kuumia, na anasema amefadhaika ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ukisoma mstari huu unaweza kuona Nabii Yeremia alikuwa kwenye huzuni, alikuwa kwenye masumbuko, alikuwa kwenye majuto yaliyogusa sana ndani ya moyo wake. Kwa hiyo hayakuwa mazingira rafiki kwake, yalikuwa mazingira yaliyoachilia maumivu. Lile jambo baya halijawafika bado, lakini kwa sababu anajua kuna jambo baya linawakabili, ndani mwake aliumia, ndani mwake aliugua. Na hii ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi wanapokuwa na habari mbaya. Yamkini ameugua muda mrefu na madaktari wamemwambia kwa ugonjwa huu yamkini hauwezi kupona, kwa ugonjwa huu yamkini hakuna matibabu yake. Sasa kwa sababu ya lile jambo baya alilolisikia, kwa sababu ya kile kitu alichokisikia, kinaachilia maumivu ndani ya moyo ambayo yanasababisha moyo wake ama moyo wa huyo mtu kufadhaika na kuugua. Na wakati mwingine anaweza akashindwa hata namna ya kuomba, wakati mwingine anaweza akashindwa hata kusoma neno la Mungu, wakati mwingine anaweza akashindwa hata kumtafuta Mungu kwa sababu ameumia ndani, ameumia ndani kwa sababu ya ugonjwa anaopitia, kwa sababu ya fadhaa anayoipitia, kwa sababu ya habari mbaya alizosikia. Na hiyo inaweza ikamwathiri mtu hata katika hali ya nje. Wako watu wengi ambao wamepata magonjwa katika mwili wa kawaida, katika mwili wa nyama, kwa sababu tu ya habari mbaya walizozisikia, na hiyo hali ikaenda kusababisha shida katika mtu wa ndani, katika moyo wa ndani, kama alivyosema Yeremia. Na kwa sababu hiyo huyo mtu anakuja kuathirika hata nje. Unasikia mtu ana tatizo la sukari, unasikia mtu ana tatizo la blood pressure. Ni kwa sababu moyo wake umesikia na masikio yake yamesikia, ama macho yake yameona, yamepokea ndani ya moyo wake, na moyo wake ulivyopokea umeshindwa kulibeba lile jambo na kusababisha maumivu ndani ya moyo na kusababisha kufadhaika ndani ya moyo. Sasa neno la Mungu linatufundisha habari yoyote mbaya inayomkabili mtu inaweza kusababisha huyo mtu, inaweza kusababisha huyo mtu akaugua kwenye moyo wake. Ukisoma katika huu mstari utaona anasema kabisa wazi, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu. Unaona wazi kabisa kwamba moyo wake wa ndani, hazungumzii huu moyo ambao unamsaidia kusukuma damu, hazungumzii huu moyo ambao uko katika mwili wa nyama, anazungumzia moyo wa mtu wa ndani ambao ndio tumejifunza unatunza kumbukumbu, unatengeneza mawazo, lakini pia ndio unaamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Ukiugua huo moyo na usipojua namna ya kufanya, unaweza ukaamua mambo magumu sana ambayo yanaweza yakasababisha athari kubwa hata katika maisha yako ya kila siku. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Kukosa ama kukawia. Kukosa ama kukawia lile unalolitarajia. Kama kuna jambo unalitarajia likakawia kufika, ama ukalikosa hilo jambo, linaweza kusababisha moyo wa mtu wa ndani kuugua. Kama usipojua namna ya kufanya, mtu anaweza akafanya maamuzi magumu sana. Maana yake ni nini? Kwa sababu alitarajia kitu ama alikitegemea kitu fulani, alafu ikatokea hicho kitu hakijatukia ama hajakipata ama hajafanikiwa, Ndani ya moyo wake asipojua namna ya kufanya, moyo unaweza ukaugua, na ile hali ya kuugua ikamsababisha huyo mtu kuamua mambo magumu sana ambayo yanaweza kumwathiri yeye ama kuathiri wanaomzunguka, na wakati mwingine yanaweza yakamfanya akakosa uzima wa milele. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha haya ili atusaidie namna ya kufanya, kwamba jambo unalolitarajia likichelewa, jambo unalolitarajia ukilikosa, ufanye nini? Ukisoma katika kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12, utaona neno la Mungu linasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Nasikia neno la Mungu linavyosema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Maana yake ni kwamba moyo usipojua namna ya kuuhifadhi na kile unachokitarajia kisipotukia, kinaweza kikasababisha moyo wako ukaugua. Na moyo wako ukiugua, unaweza ukakuathiri wewe na ukaathiri hata mwili wako na kukusababishia mambo mengine magumu zaidi. Sasa Mfalme Suleiman anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Anachojaribu kutuambia kwamba moyo unaweza, inawezekana kabisa moyo unaweza kuzalisha vitu vibaya kama lile jambo ulilolitarajia likakawia. Inawezekana kuna habari njema ulishirikishwa, ukaambiwa kuna wakati fulani utafanikiwa jambo fulani. Inawezekana unatarajia kupata watoto, inawezekana unatarajia kuolewa na muda ule wa kuolewa umepita, ama muda wa kuoa umepita, na ndani mwako ulikuwa umekusudia, umetarajia kwamba hilo jambo litatukia, lakini imetokea kwa namna yoyote ile, lile jambo limekawia. Usipojua namna ya kufanya, neno la Mungu linasema moyo unaugua, na moyo ukiugua unazalisha mambo magumu zaidi. Kumbuka neno la Mungu lilituambia, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana humo ndimo zitokako chemchem za uzima. Kwa hiyo maana yake huo moyo ukiugua, hautaweza kutoa chemchemi za uzima, hautaweza kutenda sawasawa. Maana yake ni kwamba utatengeneza visivyofaa, utatoa yaliyopotoka. Sasa neno la Mungu linatufundisha kwamba inakupasa mtu wa Mungu ujue namna ya kufanya. Neno la Mungu liko wazi sana kwamba moyo ukiugua, moyo ukikosa kile ambacho umekikusudia, au mtu wa Mungu akikosa kile ambacho amekusudia, moyo wake unaugua. Na iko mifano mingi kwenye neno la Mungu ambayo watu wa Mungu walitarajia jambo fulani, lakini halikufanyika, halikutukia kwa wakati waliotarajia, na hiyo ikasababisha mioyo yao kuugua. Ngoja nikushirikishe. Angalia katika Samueli wa kwanza. Angalia katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13, alafu tutaruka 15, alafu tutasoma tena mstari wa 16. Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 utaona neno la Mungu linasema hivi: basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Hii ni habari ya Hana ambayo tunaifahamu vizuri sana. Alikuwa amesubiria muda mrefu kupata mtoto na ameona muda umepita, nyakati zote alizotarajia kupata mtoto zimepita. Kwa hiyo amefika katika kipindi ambacho kile anachokitarajia kimekawia kutukia, kimekawia kutokea. Na kwa sababu hiyo akaanza kusikia maumivu, akaanza kuugua ndani ya moyo wake. Neno la Mungu linatuambia alienda madhabahuni kuomba. Na huu mstari wa 13 unatuambia Alikuwa akinena moyoni mwake. Hatujui ni maneno gani alisema ndani ya moyo wake, lakini kwa sababu moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo, tunaamini kabisa kwamba ndani ya moyo wake, kutokana na mazingira aliyoyapitia, kuna mambo aliyoyasema mbele za Mungu. Sasa alikuwa akinena, midomo yake ilikuwa inaonekana ikicheza, lakini ndani ya moyo wake alikuwa akizungumza na hakuna aliyesikia alichokuwa akikisema. Sasa huu mstari wa 13 unatuonyesha wazi kabisa kuhani Eli akawa anashangaa, lakini huyu mama alikuwa anapita kwenye mazingira magumu sana na moyo wake ulikuwa unaugua. Kwa nini? Angalia mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema hivi: hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo. Anajibu hivi kwa sababu Eli alimwambia kwamba inaonekana kama amelewa wakati wa mchana, lakini anamwambia hapana, sijanywa divai, sijanywa divai. Anamwambia wala sijafanya kitu kama hicho. Anachomwambia ni kwamba yeye ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Huzuni imetokana na nini? Huzuni imetokana ya jambo alilolitarajia limechelewa. Kwa hiyo moyo wake ukaanza kuugua, na kwa sababu umeugua, moyo wake ukazaa huzuni. Sasa anasema hivi, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Amemimina roho yake mbele za Bwana kwa sababu alikuwa anahitaji Bwana ajibu kile alichokuwa anatarajia, lakini kiuhalisia alikuwa akiugua moyoni mwake. Angalia mstari wa 16. Anasema hivi katika mstari wa 16. Anasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu. Sasa sikiliza, si kwamba alikuwa amepata ugonjwa wowote. Anaposema katika wingi wa kuugua kwangu, anamaanisha ameugua ndani ya moyo wake kwa sababu jambo alilolitarajia, jambo alilolitegemea limechelewa kutukia, limekawia kutokea. Kwa hiyo anasema katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Sasa ashukuriwe Mungu aliyemwezesha Hana kukimbilia katika madhabahu na kulia na Mungu wakati lile jambo alilolitarajia lilipokawia. Sio wote wanaopata hiyo neema. Ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anasema na wewe mtu wa Mungu, kama jambo lako lolote likikawia, kimbilia katika madhabahu, kwa sababu moyo unaougua unaweza kuzalisha jambo gumu sana. Wapo walioamua kufanya mambo magumu katika maisha yao kwa sababu walilolitarajia limechelewa. Wapo waliotafuta njia za mkato na wapo waliofanya maamuzi yaliyoharibu maisha yao milele. Mungu anasema nasi leo, ufahamu hili kwamba moyo ni kiungo kinachoweza kuugua, na wewe mtu wa Mungu una wajibu wa kulinda sana huo moyo kuliko yote uyalindayo. Hebu ngoja tuishie hapa leo, alafu tutaendelea sehemu ya 9. Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana. Usiache kufuatilia, wafundishe na wengine. Ni mambo muhimu sana ya kutusaidia kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kumbuka leo tumeangalia vitu viwili vinavyoweza kusababisha moyo wa mtu kuugua. Moja wapo, kukawia kwa jambo unalolitarajia, lakini pia kukabiliwa na mambo mabaya ambayo yanaweza yakaathiri moyo wako. Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana. Ngoja tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa neno lako. Wewe ndiye mwalimu, umetufundisha. Asante kwa maarifa haya, e Bwana. Yamkini tulikuwa hatujui, tunapita kwenye mazingira magumu, lakini kumbe mioyo yetu inaugua na kuzalisha mambo magumu sana ambayo yanatufanya tushindwe kulitimiza kusudi lako. Umetufundisha Bwana leo sehemu ya mambo yanaweza kusababisha kuugua kwa mioyo yetu. Tusaidie Bwana, tujue namna ya kulinda mioyo yetu, namna ya kutunza mioyo yetu, ili Bwana tunapokawia kupata lile tunalolitarajia, ili Bwana tunapokabiliwa na mambo magumu tusiathirike ndani, maana tukiathirika kwenye mioyo yetu hatuwezi kushinda sawasawa na ulivyotukusudia. Katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini, maana ni wewe peke yako utatuwezesha, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Mungu akubariki sana.
Tutaendelea tena sehemu ya 9.